Wanipa nguvu hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru. Asante Bwana,
Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru.
huruma, Wanipa nguvu hata nikichoka,
Wanipa nguvu hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru.
Asante Bwana,
Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru.
huruma,
Rafiki wa NYTV, uhali gani? Asante sana kwa kuendelea kufuatilia kituo bora cha matangazo. Leo tuko Arusha na hapa tuko katika kanisa la Shalom Christian Center International House of Prayer. Ni kanisa zuri la TAG linazinduliwa siku ya leo, na mchungaji wa kanisa hili anaitwa Mchungaji John Lubuva. Mgeni rasmi ni Askofu Dr. Barnabas Mtokambali wa kanisa zuri la TAG. Lengo ni moja tu, kuwaonesha watu wengi mambo mazuri ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakiyafanya, pamoja na kutusaidia viroho vyetu kukaa vizuri kwa ajili ya kufika mbinguni, lakini pia majengo ambayo tunafanyia ibada na kujifunza hilo neno la Mungu yanakuwa kwenye viwango vizuri. Karibu sana, tukio zima tunakuletea hapa hapa NYTV. Asante, naitwa Esther John.
Wanipa nguvu hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru. Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru. Wanipa nguvu hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru. Asante Bwana,
Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru.
Wanipa nguvu hata nikichoka,
Wanipa nguvu hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru.
Asante Bwana,
Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru.
huruma, Wanipa nguvu hata nikichoka,
Wanipa nguvu hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru.
Umenivusha kwa mengi na magumu Baba, Yawe, Yawe, asante. Umenilinda, umeniinua Yesu, Baba ni wewe, asante Bwana,
Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru.
huruma, Wanipa nguvu hata nikichoka,
Wanipa nguvu hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru.
Oh Bwana, una nguvu,
Oh Bwana,
Mtazamaji wa NY TV, tukio ambalo linaendelea sasa hivi ni uzinduzi wa kanisa, sasa ndio unafanyika. Na kama unavyoona tayari askofu mkuu wa kanisa letu zuri la TAG, lakini pia na askofu wa jimbo la Arusha na viongozi wengine mbalimbali wako hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tukio hili ama zoezi hili linafanyika vizuri.
Ya ajabu ambayo Bwana Mtakatifu unatenda katika kanisa letu la TAG. Tunakushukuru kwa kazi hii kubwa ambayo Bwana Mtakatifu umeipa kibali. Leo twaweza kushuhudia mambo makubwa ambayo umeyatenda katika kanisa hili la Shalom. Tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa sababu kazi hii inayoonekana hapa ni uthibitisho, Mungu wa mbingu na nchi, ya kwamba mpango mkakati umetoka kwako. Ni uthibitisho ya kwamba mtumishi wako ambaye umempa maono, askofu wetu mkuu, ni uthibitisho kwamba maono hayo uliyompa yametoka kwako. Maana wewe Bwana unapotoa maono hutoa utoaji pia. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunapofungua ibada hii, tunaualika uwepo wako, tunaalika nguvu zako, tunamweka askofu wetu mkuu mikononi mwako, kwamba Bwana umtumie kama chombo chako. Bariki ibada hii Bwana, na mambo yote yatakayoendelea katika ratiba, ukaachilie mkono wako na neema yako. Ninafungua ibada hii rasmi ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Watumishi wa Mungu, ninachukua nafasi hii ikiwa itifaki imezingatiwa kumkaribisha baba yetu Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God, ambaye pia ni baba na mwenyekiti wa Pentekoste wote Tanzania, ili aweze kutuendesha ibada hii. Ni heshima yangu sasa wakati huu anapokuja, naomba tupige makofi makubwa na vigelegele vingi sana wakati baba yetu Askofu Mkuu anapokuja. Karibu sana baba.
Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ambayo Mungu ameipanga. Napenda tuimbe wimbo Nimekombolewa na Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu tuta fungua jiwe la uzinduzi na kisha tutafungua mlango rasmi na kuingia ndani. Kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli, kukombolewa, kukombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Anafurahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, Kweli na muda kitambo atakuja, ili alipo niwepo, kombolewa, kombo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la TAG, sasa tunazindua jiwe la uzinduzi wa nyumba hii ya Mungu ya Shalom International House of Prayer katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tatu mmoja. Amen. Jengo hili la TAG Shalom International House of Prayer Usa River, Arusha limewekwa wakfu rasmi leo tarehe 2 ya Disemba mwaka huu wa Bwana wa 2023 na Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God Reverend Dr. Barnabas Weston Mtokambali, sawasawa na Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 16, kwa utukufu wa Mungu na kwa upanuzi wa ufalme wake. Amen. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa, kombo nani? Na damu ya Yesu kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Na sasa, e Bwana wa mabwana, tunaomba na tunakusihi macho yako yafumbuke na kuona watu wako waabuduo na kulitia jina lako toka katika nyumba hii, na masikio yako yasikilize vilio, maombi ya watu wako wakuitao kutoka katika nyumba hii ya Shalom. E Bwana, tunaomba moyo wako uandamane na watu wako wa nyumba hii wakuitapo na wakutafutapo, na e Bwana, jina lako lipitalo majina yote litukuke katika nyumba hii, na kwa jina lako mambo makuu ya ajabu yatendeke kupitia nyumba hii na watakatifu wako waabuduo mahali hapa. Na sasa tunafungua milango ya nyumba hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tunakata utepe ili kufungua milango ya nyumba hii katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tatu mmoja. Amen. Mama mchungaji yuko wapi? Nimpe zawadi. Kama yupo basi njoo kwa niaba ya mama mchungaji nikupe zawadi. Hii hapa ni zawadi nzuri sana ya uzinduzi wa nyumba ya Bwana. Haya ni maua ya uzinduzi. Mbele nina
Inazidi kutembea.